Unakosea mwanangu, hilo sio jukumu lako. Namaanisha ugomvi wa wazazi wako wewe haukuhusu. Tuachie, tutatengeneza wenyewe mwanangu. Kila siku nimekuwa nikikusisitiza, jukumu lako ni kuhakikisha unasoma kwa bidii. Habari hizi
Tutaishi maisha ya kuigiza hadi lini? Unapata faida gani katika maigizo yako? Mbaya zaidi, unafanya watu waendelee kuamini katika uongo wako.
ina maana hata wewe mwanangu uniamini?
Yuko wapi babangu mzazi? Na kwa nini niishi na kulelewa na baba ambaye si wangu? Kwa nini unamdanganya Umande kwamba mimi ni mwanae, ili hali ukweli unaujua?
Linda!
Niache niongee. Niache niongee mama. Ulinifunza mwenyewe kuwa uongo ni dhambi. Acha nikemee ili pepo. Nikabidhi Biblia takatifu. Nikifunua Mwanzo mpaka Ufunuo. Sikuona mahala mtakatifu amefanya dhambi kama hii. Umepitiliza. Umepitiliza mama. Unamdanganya mpaka Mungu aliyekuumba. Unajifanya mtakatifu, mvumilivu, mnyenyekevu. Ndani ya mtu wako unalala na ilizi. Unatumikia wanaume wawili kwa wakati mmoja.
Linda!
Ni heri ungenichagulia adhabu hii toka mwanzo. Huenda mwili wangu ungekuwa umeshazoea makofi. Umeulala moyo wangu mama. Umenisababisha maumivu. Umefuta thamani yako ndani ya moyo wangu. Ila usijali, mimi nitaitafuta haki yangu mwenyewe, haki ya kuishi na babangu mzazi.
Linda! Linda! Linda!
Maxi, wewe ndio furaha ya moyo wangu. Siko tayari kuishi mbali na wewe. Wewe ndio sababu ya mimi kuishi, Maxi. Nakupenda. Maxi, nipo tayari kuvunja ndoa yangu. Na nipo tayari kuwa mke wako wa ndoa, Maxi. Nimekubali. Nimekubali yale yote ulioniagiza. Nakupenda Maxi. Nakupenda sana.
Asante sana mpenzi. Asante. Niliamini nitakupoteza. Niliamini hautokuwa wangu tena. Nakuomba usilie tena kipenzi cha moyo wangu. Sitaki tena ulie. Unaniruhusu niweze kuwapa taarifa wazazi kuwa nimempata mrembo wa kuweza kumwoa? Eh?
Nakuruhusu baby. Lakini si unajua bado sijamalizana na yule bwege. Na sidhani kama tunaweza tukaelewana kwa hili.
Usijali mrembo wangu. Ni lazima utamalizana naye tu. Atake asitake, ni lazima mmalizane ili mimi na wewe tuweze kufunga ndoa.
Mbona kama kuna kitu unanificha? Maana mimi nimepambana kadri niwezavyo, lakini bado anaonyesha kunipenda. Wewe unasemaje nisijali? Jamani, nini tena? Pole. Uko sawa?
Niko sawa.
Hizi ni rejeta ambazo zinakuwa imara, na vile vile tena hapa katikati tuna rejeta aina za nani, za shaba. Shaba. Achana na ile tingalingali. Nani mimi jina langu, wewe njoo tu. Wateja hawa. Bwana asante, karibu sana.
Boni.
Bosi wangu mbona yupo naye?
Boni.
Huyo ndo bosi wangu ananiita. Naam bosi.
Njoo.
Mfalume ngoja. Bosi.
Utaratibu wetu wa kampuni huwa tunagawa vipeperushi. Sawa. Sasa kwa utaratibu unaofanya wewe wa kukaa pale unapiga kelele sio mzuri. Wewe uko kitengo cha workshop. Si utaratibu mzuri kabisa. Wenzi wako kule wako busy, wewe uko huku nje unapiga kelele. Sawa? Sio nzuri. Labda cha kufanya, kama unahitaji kuweza kufanya kampuni watu waifahamu vizuri na tuweze kupata wateja wa kutosha baada ya kazi, unaweza ukavichukua ukaenda navyo nyumbani kwenu ama mtaani kwako pale ukagawa.
Basi sawa. Na mimi tuwezi kwanza. Unajua vitu mizuka na kazi. Unajua naipenda sana kampuni yetu bosi.
Sawa, nalijua hilo. Basi leta na hivyo vingine. Unaweza ukaendelea na kazi yako.
Alafu bosi watu wanakukubali. Akasema napenda hata nimuone bosi wako. Alafu ni mwanamke. Nikamwambia ana mke wake huyo. Leo alikuwa anamwangalia mke wake toka asubuhi, nikasema yeye bosi ndo zake. Bosi yeye kwa kumwangalia mkeo unajua sana. Bosi watu wabaya.
Mwamba wenye imara, kwako litajificha. Maji haya na damu yaliyotoka humu, Unisafi na dhambi, hunifanya mshindi, mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji haya na damu yaliyotoka humu.
Hivi nyie hamjui makanisa yalipo eh? Mbona mnaita ushamba hivi wa kijinga? Kuanzia leo ni marufuku kuigeuza nyumba yangu kanisa. Huo ushamba wenu pelekeni huko kwa wajinga wenzenu. Alafu wewe Martha, hujioni kama unazeeka kwenye huo wokovu wako eh? Hebu jitazame, umri unakwenda sasa. Wewe umekazana tu Yesu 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 Yesu. Ha! Huyo Yesu wako hakupatii mume, na wewe ukapata kumiliki nyumba nzuri na kubwa kama hii. Ina maana mwenzetu wewe hujisikii hamu yoyote ya kuwa na mwanaume? Au kaka zako wanakutimizia haja zako eh?
Hapana Alex. Hapa ni nyumbani kwetu. Hii nyumba sio ya kwako. Hapa ni kwa baba yetu mzazi. Inatosha sasa. Umemsikia mke wako alichokisema? Alex, Alex, Martha, Alex, Martha, Alex. Masuke. Kaka yangu na dadangu Martha wasipopona, nitakachokuja kumfanya huyo mdogo wako Rose, dunia na mbingu vitashangilia. Muombe huyo Mungu wako unayemwamini awaponye ndugu zangu, la sivyo